Kikundi cha vijana wanaojiita M14 kutoka Matapato Kusini huko Namanga wamejitokeza na kufanya kampeni ya kupingana na ugonjwa wa COVID-19 kama anavyotuarifu mwandishi wetu Nancy Kering kutoka Kajiado.
Baada ya vijana kuraiwa kujitolea kufanya kampeni dhidi ya COVID-19 humu nchini, vijana kutoka Matapato upande wa maili 9 Kajiado ya Kati wamechukua wito huo na kujitolea kuhamasisha jamii kuhusiana na janga hilo.
Tulijitoa kwa nguvu sana kama vijana hapa wa M14 Youth Group. So tukaonelea tusiweze kuacha ili janga ikaumiza community yetu.
Na tukaonelea watu wetu katika mashinani ambaye ni Wamasai wanakosa elimu ya kuweza kujikinga na ugonjwa huu wa korona.
Kikundi hiki cha vijana kimelenga wakongwe vijijini na wanaoishi na ulemavu mijini.
Kwa hivyo mi ningeomba serikali yetu pamoja na gavana wetu wa kaunti Ole Lenku atusaidie.
Makundi hayo ya watu yanapata maji safi, sabuni na barakoa.
Tukaamua kusema wacha tutembee kufundisha huko mashinani hii ugonjwa ya COVID-19, kwa maana sio watu wengi wanajua, ndipo sasa tukaamua kuchukua hatua hii.
Wazee bila shaka wametabasamu na kuomba watu walio na uwezo kujitokeza ili kuhamasisha jamii kuhusu virusi vya korona.
Na ningeomba county government ya serikali yetu ya Kajiado pamoja na serikali kuu ihusishe hawa vijana sana, wapate kuelimisha watu kuhusu hii ugonjwa wa COVID-19.
Kama serikali itashikana na hii kikundi ya vijana, isaidie vijana ipate nguvu ya kusambaza hii bucket ya kuweka maji.
Baadhi ya vijana kutoka kaunti hii ya Kajiado wameitikia wito wa waziri wa afya Mutahi Kagwe kwamba wahamasishe jamii kuhusiana na maambukizi ya virusi vya korona humu nchini. Nancy Kering nikiripotia runinga ya Citizen kutoka maili 9 kaunti ya Kajiado.